Bwana mtazamaji wa Tanza Live TV, mbele yako ni kijana ambaye ametoka Kibiti, amekuja kumtafuta kaka yake Mbosso. Baada ya kuongea naye, mimi nilidhani labda kwa vile wamefanana naye tu, lakini nimekuja kugundua kumbe ni kaka yake kabisa, baba mmoja. Sasa tunazungumza naye mengi, utajua siku ya leo kuhusiana na kutoka kwa mdogo wake Mbosso. Mambo vipi?
Fresh.
Kwema kabisa.
Poa poa.
Umesema umetoka Kibiti, umekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kumtafuta Mbosso. Ilikuwa ni kwa ajili ya kumtafuta Mbosso tu au kuna misha zingine pia?
Ya, kwa ajili ya kumtafuta Mbosso.
Mbosso.
Ndio.
Vipi harakati zako za kumtafuta Mbosso hadi sasa zimefikia wapi?
Ya, bado lakini sijakata tamaa, bado naendelea kumtafuta na nina imani nitampata.
Okay, Mbosso anaishi anapatikana Wasafi, ndo ofisi yake, wanapatikana pale. Ulishafanya mpango labda siku moja ukaenda pale Wasafi?
Ya, nishafanya mpango na nikafika mpaka pale. Sema tu haikuwa kitu cha rahisi kuingia mule. Ya, kwa sababu pale pana walinzi, walinizuia zuia pale, kwa hiyo sikupata nafasi ya kuingia mule. Ndio.
Hebu turudi hapa, undugu wako wewe na Mbosso ukoje? Maana tunaona kweli unafanana naye, yani undugu wenu ukoje?
Undugu ni upande wa baba. Ya, mimi na yeye tunachangia baba mmoja, mimi na yeye.
Mama tofauti.
Ndio.
Okay, mbaba wewe kwa majina yako wewe halisi unaitwa nani?
Mimi naitwa Omari Yusuf Kirungi.
Ndio.
Ya.
Alafu na majina ya Mbosso mbona inakuwa ni anaitwa Mbosso Khan, hii imekaaje hii? Maanake wewe ni wewe Mbosso Khan ile sijaisikia.
Lile pale naweza nikasema ni jina lake analotumia kwa usanii, kwa kazi yake. Ya, lile jina ni kwa kazi yake ndio maana anatumia lile jina la Mbosso. Ya.
Ila majina halisi yanafanana na ya kwako.
Ndio.
Aisee, Mbosso atakuwa anakufahamu kama ni hivyo. Maanake wewe unajua kama Mbosso anakufahamu au hujui hilo?
Najua kama ananifahamu. Nalijua hilo ananifahamu. Ndio.
Kwa hiyo ulishawahi kukutana naye labda kipindi hicho au mara ya mwisho wewe kukutana na Mbosso ilikuwa lini?
Kikweli mara yangu ya mwisho kukutana naye ni pale nilipoenda Wasafi, alikuwa anatoka na gari. Ya. Sikupata bahati kwa sababu palikuwa pana ulinzi, kwa hiyo sikupata bahati ya kumfikia. Ndio.
Wewe ulikuwa kumbe ulishawahi kwenda Wasafi pale afu Mbosso akawa ametoka bila kukuona.
Ya, alitoka bila kuniona. Ndio.
Kwa hiyo Mbosso sasa hivi ukikutana naye atakutambua kwamba anakujua vizuri.
Ya, nikutana naye fresh atanitambua. Ya.
Mara ya mwisho kipindi hicho ukiwa mtoto labda ukiwa mdogo, wewe kuonana na Mbosso ilikuwa lini au wewe kumuona Mbosso ilikuwa lini?
Sikumbuki.
Zamani sana.
Ya, kitambo.
Kitambo sana.
Ya, sikumbuki mara ya mwisho ilikuwa lini. Kwa sababu ni muda mrefu umepita. Ya.
Ukizungumza baba anakuambiaje? Ana mazungumzaga na Mbosso au hujawahi kusikia hicho kitu?
Sifahamu, lakini mi na mzee hatujakaa yani hatujakaa karibu. Ila mi nimekaa sana na mama. Ya, nimeishi kwa mama mimi. Ndio.
Mama yako kwa Mbosso ni mama mkubwa au ni mama mdogo?
Hapo mama hajawahi kuniambia kama yeye ni mkubwa au mdogo. Yaani hilo sijawahi kulipata hilo.
Au sio?
Ya.
Okay, unasema kwamba ulishawahi kufika Wasafi pale wakakuzuia walinzi ukamwona Mbosso anatoka. Ilikuwa ndo siku ambayo unafika kwa mara ya kwanza Wasafi au ilikuwa kwenye harakati ushawahi kwenda mara kadhaa?
Ilikuwa ni mara ya kwanza kufika kwenye harakati ya kumtafuta. Ya, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufika. Ndio, ndio.
Unasikiliza nyimbo za Mbosso?
Ya, nazisikiza sana.
Ni nyimbo gani ya Mbosso ambayo unaipenda sana?
Ya, nyimbo mimi naona nyimbo zake zote nzuri. Nyimbo zake zote nzuri na nazipenda na napenda anavyoimba. Ya.
Muonekano wako umeutengeneza kama Mbosso. Naona mfumo ambao uko nao wewe kwenye muonekano wako hata wa nywele upo kama ule wa Mbosso. Ni kwamba unatembea kwenye mienendo ile ile ya Mbosso au ni umeamua au imetokea tu?
Ya, kitu ambacho nimekifanya, najaribu kuleta kile kitu ambacho watu waweze kuamini. Kwa kile kitu alichokifanya Mbosso na mimi najaribu kupita pale pale.
Ya, wasijue labda kwa sababu nilikuwa hivi hivi, yeye kabadilika. Yeye akifanya hichi, mimi nafanya hicho hicho. Ili tuendane, ili watu wazidi kutambua kumbe ni kweli. Ya.
Mbosso yuko kule Nigeria na ni mmoja kati ya msanii ambaye saizi of course wameshangiliwa sana siku ya jana baada ya kufika kule akiwa na Diamond Platnumz. Wewe kwa upande wako unaonaje mafanikio ya Mbosso kwenye mziki wa Bongo Flava?
Naona mafanikio yake ni mazuri na ameenda vizuri na Mungu amemsaidia. Kiukweli alipofikia pale ni sehemu nzuri na ni sehemu kubwa. Ya, kwa kapambana sana mpaka pale alipofikia ni sehemu nzuri. Ya.
Ni kitu gani ambacho kwa mara ya kwanza baada ya kukutana na Mbosso unaweza ukamwambia, yani unatamani kumwambia Mbosso baada ya kukutana naye?
Kitu ambacho nitakutana nacho ambacho kitakuwa cha kwanza kumwambia, kwanza itakuwa ni kuhusu mimi na yeye, sababu mimi na yeye ni mandugu. Ya, kitakuwa ni hicho kitu kwanza cha kuweka vizuri, mambo ya kifamilia, tunaelewa.
Kwamba bwana sisi ni ndugu nini nini, unakuwa kama uko mbali sana na nini oh.
Ya, fresh.
Okay, Mbosso wewe umekuja Dar es Salaam, una muda gani tangu uanze kuja kumtafuta Mbosso hadi siku ya leo?
Mpaka kufikia siku kama leo na kama wiki na siku mbili hivi. Ya, na kama wiki na siku mbili tangia nimefika hapa.
Sasa
Ya.
sasa Dar es Salaam unaishi kwa nani sasa hizi? Yani uko na nani?
Hapa nilipofikia ni kwa bosi wangu ambaye alinisupport mambo ya kazi pale, kuoshaosha magari, ndo ninapoishi pale pale, ndo makazi yangu nipahamishia pale. Ya.
Kumbe unaona unaoshaosha magari nini?
Mimi kazi yangu naosha magari. Ya.
Okay, kwa hiyo bosi wako ndo anakoishi Dar es Salaam, lakini kazi zenu waga zinafanyika Kibiti kama ambavyo umezungumza kwamba ndo ulikokuwepo mwanzo.
Hamna, yani nilipoingia hapa kwa kazi ambayo ninayofanya sasa hivi hapa Dar es Salaam ni kazi ya kuosha magari. Naifanyia hapa hapa. Ya.
Mbosso ni mtu mkubwa sana. Unatamani labda siku moja aweze kukufanyia mchongo na wewe ukaja kupata kaoshi ya kwako mwenyewe ili uimiliki wewe kama wewe, au atengeneze awe na kaoshi ya kwake alafu wewe ndio uwe msimamizi mkubwa.
Ya, hicho kitu nakitamani sana. Ya.
Ndo kitu ambacho unakipambania saizi au?
Ya, mi na malengo ya kuwa na kaoshi ya kwangu. Ya. Na malengo kabisa ya kupata kaoshi ya kwangu.
Okay, ni kitu gani ambacho ukifanikiwa kukaa na mzee wako waga anakuambiaga kuhusu Mbosso?
Mzee kiukweli sijawahi kukaa naye, kuongea naye. Ya, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimekaa sana na mama.
Okay.
Ndio, nimekaa sana na mama. Ya.
Kwa ukaribu wewe na mzee unakuwa mdogo.
Sana.
Ndio maana hadi unakosa mawasiliano ya Mbosso.
Ya, nakosa mawasiliano naye kabisa. Ndio.
Kwenye general, wewe kwa msanii gani ambaye kwa Bongo unaona kabisa kwamba huyu bwana msanii mimi namkubali sana?
Ya, hapa Bongo wasanii ambao nawakubali, kwanza mwingine ambaye namkubali sana kwanza Diamond. Diamond namkubali sana.
Ndio.
Ndio, namkubali sana. Ya.
Wa pili ambaye unamkubali baada ya Diamond?
Wa pili ambaye namkubali kwanza kijumla Wasafi nzima mimi naikubali. Wasafi naikubali sana, inafanya vizuri na vitu anavyovifanya ni vitu vya vikubwa. Kwa hiyo mimi naikubali sana na wakubali na wenyewe. Ya.
Yaani in general, yani wewe ni Wasafi yani.
Mimi Wasafi.
Au kwa vile Mbosso yuko pale naona na mimi mule mule.
Hamna, yani Wasafi mimi naikubali. Hata kabla hajaingia Mbosso nilikuwa naikubali. Ndio. Asalale Mungu kaninyima upole, hali yangu majalali, mwali nilokosa mkole. Temino Mbagala ofisi ya Kinandole, na wakalisha mafara wajinga wa kuja Bongo, wageni wa Dar es Salaam. Natamani tuoane, miguu yangu kutwa iko bize, sitaki nikwache mjane, kula kwangu hadi nikimbizwe.
Niendako barabarani usinisubiri nikikwambia ngoja.
Una neno gani la kumalizia kwa mashabiki wa Mbosso sasa hivi?
Ya kwanza kwa wanao tutazama wote hapa wajue kabisa hichi kitu ni cha ukweli na kina ukweli ndani yake. Wasije wakazani labda ni yale ambao mtu anakuja labda anafanya kitu fulani kwa niaba kutafuta kiki au kwa mimi sifanyi hicho kitu, mimi nafanya kitu cha ukweli. Siwezi nikafanya kiki kwa sababu nikiangalia mimi sina kazi yoyote ya labda kusema niendeshe kutumia kiki, hamna. Kwa hiyo mimi sitafuti kiki, ninachofanya ni kitu cha ukweli. Kwa hiyo watazamaji wote wanaongea, wanaotusikia hapa wajue kabisa nafanya kitu cha ukweli kabisa. Yeah.
Yaani wewe hamna kitu cha kusema maana unaitafuta, yani unaifanya ili labda unatafuta kiki ili ufanye mziki, hamna. Wewe shida yako ni kukutana tu na Mbosso.
Yeah, shida yangu ni kukutana na Mbosso. Yeah. So kiki labda kusema eti natafuta kiki ili niingie kwenye game la muziki nianze kuimba, hamna. Mimi shida yangu ni kuonana na Mbosso basi.
Bwana, asante sana kwa muda wako mzee.
Poa.